Pesa kabisa eh. Hii ni pesa eh. Tena noti ya 200. Miaka miwili nani nitaangusha noti ya 200 na sina kitu. Acha niache. Sina hata sumi mfukoni. Acha niangalie.
Hii pesa iwe ya nani? Mbona nitia wasiwasi? Hebu ngoja niende dukani kanunue vitu niangalie kama itanunua. Au iwe ni riski yangu. Acha niende.
Bila samahani.
Hivi umeshika nini kwa mkono wako?
Nimeshika nini? Si ni pesa inaenda dukani.
Sasa ndugu yangu, kwenye haya maisha kuna vitu viwili tofauti. Kitu cha kwanza ni advantage na kitu cha pili ni disadvantage. Sasa basi, mimi nilikuwa ninaomba kama hutojali, tuombe pamoja ili hiyo visanga vikuondokee ndugu yangu, sababu nakuona kabisa unatembea na shida kabisa ndugu yangu.
Wasemaje eti uniombee mimi, uniombee? Wewe mshenzi nini? Acha kujichanganya Pastor Joshua. Siku zote sijawahi kuombewa mimi. Kwanza uliona wapi pasta anatembea barabarani siku hizi kama hivi wewe? Ngoja Jumapili ukombee watu huko kanisani, lakini sio leo. Acha kujichanganya wewe. Nenda. Wewe sio usiniangalie wewe.
Ewe Mungu, msaidie sana yule kijana, maana anatembea na matatizo.
Yule jamani mchawi yule. Shenzi yule, acha nimrudie.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ya, nilimwambia leo tunajifunza kuhusu memory verses. Yaani vifungu kwa vifungu kwa Kizungu vinaitwa memory verses. Sio unanielewa?
Ndio.
Sasa basi tutaangalia kifungu kimoja katika Biblia hivi ambacho kinaitwa Wafilipi. Wafilipi 4:4 inasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Si mnakijua hichi kifungu?
Ndio.
Wafilipi 4:4 inasemaje?
Furahini katika Bwana siku zote, nasema furahini.
Yes, jipigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Ya, sasa naomba tukasimame ili tuweze kumshukuru Mungu. Tukasimame.
Kwanza kabisa, kabla tuendelee, nataka mwanzo tujuane. Hebu unaitwa nani? Wewe uko na malengo ya kunisaidia ama uko na malengo ya kuniuliza maswali? Mimi siko hapa kwa maswali. Wewe kama utanisaidia unisaidie. Kwanza mimi sikufahamu na mimi unifahamu. Kwa hivyo wewe tuendelee tu. Wadogo, kwani unachukuliaje wewe? Unasikia? Niambie jina lako mwanangu. Ola, si ni jina wataka. Mimi naitwa Nice. Wewe unazingua kinoma. Sasa kusema jina lako ndio ilikuwa tapatapa kweli. Unasikia? Sasa basi, unastahili ujue kwamba sasa hivi umejiingiza kwenye mchezo mbaya, mchezo hatari, mchezo ambao ukicheza vibaya karata zako unapoteza maisha.
Napoteza maisha kivipi brother? Mbona sikuelewi? Jaribu kunielewesha basi.
Tayari nimefanikiwa kuingia kwenye huu mtaa.
Okay sawa, zingatia kilichokupeleka huko.
Sikilize ndugu yangu. Unajua nini? Oya, saa hii kuna hatari mbele yetu.
Mbona brother wazidi kunichanganya? Mara ya kwanza umesema unaweza poteza maisha, hivi tena wasema kuna hatari. Jaribu kunielewesha basi.
Nisikilize nikwambie bro. Unajua nini? Ile pesa uliokota wewe, ile pesa mwanzo ilikuwa ni mtego. Sasa wewe umequalify kwa kila kitu chenye walikuwa wanataka wao.
Kwani ilikuwa anataka nini kutoka kwangu hao?
Usijali.
Sawa, lakini ilikuwa na swali.
Oh, swali. Sawa, uliza.
Hivi wewe ni nani na mbona wajua mengi kunihusu?
Nice. Mimi nadhani kuhusu mimi kunijua tayari nimekuelezea tangu mwanzo. So sio umuhimu wowote hapo wa kuelezea tena kuhusu mimi ni nani. Tayari tumejuana tangu mwanzo.
Sawa, siko ubaya, lakini ilikuwa nataka kujua mengi. Nilikuwa nataka kujua mengi zaidi. Hivi mentor, waweza kuniambia hizo alama zamaanisha nini?
Kwani ukiangalia zina maana gani?
Mbona kama kodi fulani hivi?
Nisikilize bro, acha kunidadisi. Sasa sikia dogo, kwa sasa wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitakushtua baadaye ili tuje tupange jinsi za kutoa kwenye hili game. Poa bro.
Sawa, ile ilikuwa ni ombi moja.
Ombi gani hilo tena?
Nilikuwa naomba unisaidie hata kama shilingi 50 ili nikanunue chakula na hisi njaa.
Kuhusu hilo wewe pita hapo kwa pita hapo shop kwa Fred hapo shop hapo. Wewe nenda kachukua vitu vyovyote pale unataka. Alafu mimi nitakuja nitaclear. Poa.
Sawa.
Usijali basi. Wewe nenda baadaye nitakushtua fresh.
Hamna noma.
Changamka basi.
Mambo vipi? Fuli kabisa za madays.
Mambo shwari, inakuwaje?
Ah, fresh.
Karibu tuketi.
Haina noma, ndio tupumzike. Ah, nimechoka. Asante sana Mr. Danilo.
Vizuri. Karibu tuende pale ndani.
Sawa. Nipe ramani. Tunampataje Menta?
Wewe usijali. Kuhusu Menta atakwambia kila kitu.
Basi sawa. Nimekuelewa. Lakini huku mahali hakuna nyoka huku.
Wewe usiwe na hofu.
Sawa, nimekuelewa.
Hivi itawezekana vipi? Maana tayari mimi ananitafuta kunirudisha, na ndio maana nilikuwa napambana ili nijitoe, lakini sasa huyu dogo atatoka kweli huyu? Ai, kweli hii ni disadvantage. Alafu pia kama saa hii Gido ameingia tayari kwenye huu mtaa, hii sitakuwa hatari? Acha nione itakavyokuwa.
Yule mtu alikuwa anamaanisha nini kusema hii ni disadvantage? Mbona sikumwelewa? Alafu ile alama kwa mkono wake ilikuwa ina maana gani? Mbona nilipomuuliza alinijibu vile?
Hivi Mentor, waweza kuniambia hizo alama za maanisha nini?
Kwani ukiangalia zina maana gani?
Una kama kodi fulani hivi.
Nisikilize bro, acha kunidadisi.
Nakosa kumwelewa kwa kweli. Kwani huu ni mchezo gani lakini?
Potea.
Sasa mimi nimepotea tena bro.
Ndo hapo kitambo
Si ni jana tu tayari, jana tayari tuliachana jana pale, tumepotea na saa ngapi? Yaani jana tayari pale tuliachana pale mjengoni pale, tumepotea potea vipi?
tumepotea na masaa, yani unajua kupotea sio lazima siku wala sekunde, hata sekunde pia za kupotea.
Okay sawa, tuachane na hayo. Mambo vipi bro?
Poa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Sasa huyu ni nani?
Huyo ni mjomba huyo,
Oh, kumbe fresh. Na mbona sio umemleta huku?
alikuwa nyumbani peke yake, ndo kabidi nimlete huku kwa sababu nimemwona ataboeka sana.
Okay sawa. Lakini sasa Nice, unajua nini? Yaani hili game ambayo tunacheza saa hii, hii game ni game mbaya sana yani bro. Na ukiangalia vipi kama atadhurika?
Huyo ni mtu mzima,
Fresh, haina noma. Sasa bro, karibu sana. Lakini nataka nijue mwanzo unaitwa nani?
Asante sana bro. Mimi naitwa Mgubi, alafu huyo ni mtoto wa dadangu.
Oh, safi sana. Sasa basi, Nice, ili tuweze kuendelea na ule mchongo wetu wa jana, nataka mwanzo uende ukalete kitabu pamoja na kalamu,
hamna noma.
ama kupata karatasi pia lolote ile, njoo nalo na kalamu.
Imeisha hiyo.
Mimi nakusubiria hapa nikiwa na dogo poa.
Sawa, changamka basi.
Bila shaka wewe ni Mr. Gido. Hujakosea. Safi sana. Wewe ndiye ulikuwa unawasiliana na Mr. Danilo? Ndio mimi. Oh, safi. Mbona unaniuliza maswali mengi sana? Wewe ni nani? Mimi naitwa Mmeru. Na Mr. Danilo amenituma nije kueleze kila kitu. Unajua Mr. Gido, wakati Danilo anaishi na Mr. Mentor walikuwa wanaishi vizuri sana, lakini walikosana baada ya Mentor kugundua kwamba ameingia kwenye game ya disadvantage.
Da. Sasa hii pesa itakuwa imedondoshwa na nani hapa mlangoni? Ila sawa, labda Mungu leo ameamua nibariki.
Baada ya Mentor kuokota ile pesa, siku ya pili alikuja kumsimulia Mr. Danilo.
Danilo, samahani bro. Nataka nikuulize. Jana wakati natoka pale nyumbani niliokota 200. Hivi ile pesa ilikuwa ni yako?
Unasema uliokota 200 alafu kaitumia.
Ndiyo, niliitumia. Nilienda dukani jana nikanunua mchele nikapika lunch.
Shit, umeisha ndugu yangu.
He? Nimekwisha? Kivipi yani? Mbona sikuelewi, unanichanganya?
Mara tu alipomwambia, aliacha shule na kuwa mchungaji. Oh, safi sana. Sasa nimeelewa kila kitu. Sasa itabidi nifanye juu chini nimpate Mentor. Basi sawa, mimi tayari nimemaliza kazi yangu. Naomba nikuache ili niwahi.
Sikia dogo. Hola. Unaona hii? Hii ni map. Sio nimechora chora chora hapo, basi kuna nilikuwa nacheza. Hii ni map ambayo nilikuwa nachora. Na hii map ni map ya kwetu. Unaona? Pale kwenye nilikuwa ninaishi mimi ndio kwenye hii map penye ilikuwa inajieleza. Sijui nielewa. Sasa sikia. Unaona hii? Hii ndio road hii. Hii ndio road ya kuingia kwetu. Unaona ukija kama unaingia hapo utaona kuna kiosk cha maji. Kuna kiosk cha maji. Alafu hili ni duka. Unaona? Utapata hii njia hivi, hii barabara ukifuata inakutoa wapi? Hii inakupeleka hospitali. Unaona? Alafu na hii nayo ukija kufuata hii barabara hii huku pia nako ndio utapata duka. Sasa sikia. Unaona ukishika barabara usikate kona hizi usikate kona, nenda direct. Nenda direct mpaka ufike kwenye hii nyumba. Ukifika kwenye hii nyumba utampata msichana mmoja hapo. Huyo msichana anaitwa Amy. Huyo Amy huyo atakuelezea jinsi yenye yeye mwenyewe anajua, kwa sababu kitu ambacho nataka upate huko ni kitu kingine emergency sana, kitu kingine important sana. Unaona? Sasa sikia. Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa basi, nataka tuanze kazi. Mgubi, utausaidia katika hili bro. Sawa? Sasa basi, nataka uende.
Niende?